Mm-mm.
Na vivo na mahengo.
Ata munu mihengo yokonyeka hapo koyeka.
Eh.
Katika maisha yetu kuna watu wanaacha alama kubwa katika jamii, alama za upendo, hekima na huduma. Katika mtaa wa Kinyamwezi Pugu jijini Dar es Salaam, bibi wa miaka 103 Tuungane Mngwamba amewaacha waumini, familia na viongozi wa kiroho wakiwa na heshima isiyoelezeka kwa maisha yake ya huduma. Katika ibada ya kuaga mwili wa bibi huyu iliyofanyika katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, mtaa wa Kinyamwezi, tukio la kipekee lilitokea, tukio lililobeba ujumbe wa matumaini, kumbukumbu na maendeleo. Katibu wa baraza la wazee wa mtaa huo, Daktari Pendaeli Sifueli, alisimama mbele ya mkuu wa KKKT Askofu Dr. Alex Gehazi Malasusa na waumini waliohudhuria na kuomba jambo maalum lifanyike kwa heshima ya bibi huyu aliyefariki kwa heshima kama mtumishi mkongwe katika kanisa. Ombi hilo ni kujengwa kwa kisima cha maji safi na kupandwa kwa miti 103 sawa na umri wa bibi huyo kama kumbukumbu katika eneo la kanisa, lakini pia kama ishara ya kuenzi mchango wa bibi huyu katika imani na jamii.
Baraza la wazee tukakaa tukasema, familia hii imetuheshimisha, lakini kila mwaka tuwaombe, tushirikiane, tuwe na siku ya Kinyamwezi Tuungane Jeremia Ngwamba Day. Siku hiyo tuifanye mara moja kwa mwaka kama vile ambavyo walikuwa wakifanya kuja, waitane wote waje, na sisi wa baraza la wazee na washarika tutatia nguvu. Sasa tufanye jambo moja, tuchimbe kisima cha maji, tuweke picha ya bibi, alafu tuweke kumbukumbu ya bibi. Watu wakija wakinywa yale maji na picha yake inaonekana, itajulikana kabisa mtaa huu neema ya Mungu, mtaa huu neema ya Mungu imetujilia. Itakuwa ni kumbukumbu. Maji na majirani tuwaruhusu wachote bila gharama yote ile. Mtu mwenye kiu aje na mtu akipita, tutengeneze geti, watu wanaingia na kutoka, wachote bure.
Mkuu wa KKKT Askofu Dr. Malasusa, kwa kuguswa na ombi hilo, alikubaliana nalo moja kwa moja. Aliona umuhimu wa kuendeleza maisha ya marehemu kwa njia ya mradi unaogusa uhai wa watu, maji na mazingira bora.
Asante pia kwa katibu wa baraza kwa ubunifu. Mimi nafikiri ni ubunifu eti, na nafikiri ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwamba katika sharika zetu na mitaa tuna watu wenye vipawa vingi na wengi mnataka maendeleo katika mitaa na sharika zenu, na hata pamoja na huzuni ya Bibi Tuungane tunasema tuache alama, si ndio? Huyu amesema tutaacha alama ya kisima, na nafikiri hata sisi pale ofisini tutachangia hiki kisima. Bwana asifiwe. Nafikiri sijui tutamke kabisa, sijui, lakini kabla hatujaondoka, katibu kwa wapi? Aha, utakutana na ndugu pale, atakwambia ofisi itachangia kiasi gani, alafu miti ili tusije tukapanda miti ya ovyo ovyo. Tunaye mtaalamu wa miti Tuungane, alikuwa mstaarabu sana huyu, si mmeona pale picha yake nje pale, hata mkono ametupungia, si ndio?
Baada ya ibada hiyo, mwili wa bibi ulisafirishwa kuelekea Maneromango mkoani Pwani kwa mazishi, na siku chache baadaye timu ya viongozi wa kanisa katika mtaa wa Kinyamwezi wakiongozwa na mwinjilisti kiongozi walitembelea familia ya marehemu, na katika mazungumzo ya heshima na maombi, familia iliunga mkono hatua ya kuanzisha kumbukumbu ya mpendwa wao. Makubaliano hayo yalifanyika kwa utulivu, upendo na moyo wa ushirikiano. Hii ni hatua ya pamoja kati ya kanisa na familia katika kujenga urithi wa milele.
Mambo mengi kama anasema hayatokei hivi hivi, yanatokea kwa sababu, hata sababu zenyewe wakati mwingine sio nzuri au kadhalika, lakini Mungu huwa ndio ana orchestrate, anaandaa kama njia. Kwa kuwa nachofikiri au nachoona mimi, mmepata tunu ya Wa karibu na huyu mama. Hata hilo wazo kwamba lije litokee pale, wakati mwingine tunaona vitu katika mzunguko wa karibu. Paulo anasema kwa sasa tunaona kama kwa kioo, udhahiri wa mambo mara nyingine huja huko mbele. Kwa hiyo tunaweza tukalifikiri tunaliongea kiudogo, lakini nadhani jambo mlilobeba ni jambo kubwa. Na the only fact kwamba pia kwa sababu zozote zile zilizosababisha kwamba ifanyikie hapo shughuli yake pale pale kama nyumbani na hivi, na kupata concert ya kanisa kwa maana kama diocese, tunaweza tusione kitu gani kiko kule mbele. Nafikiri ni tunu ya usharika nipata. Kwa hiyo sidhani kama mimi naweza au familia tukaweza kuobject.
Kisima hiki na miti itakayopandwa haitakuwa tu kumbukumbu ya Bibi Tuungane Mngwamba, bali pia ni zawadi kwa jamii na vizazi vijavyo. KKKT mtaa wa Kinyamwezi na familia ya Bibi Tuungane wameamua kwamba maombolezo ya kumpoteza mpendwa wao yawe mwanzo wa matumaini mapya kupitia miradi yenye kuleta maisha na uhai kwa wengine. Hili ni somo kubwa kwa jamii kuthamini waliotangulia kwa vitendo. Utajengwa kisima, utapandwa miti ambayo itabeba kumbukumbu kuwa hapa aliishi mtu wa Mungu na aliacha baraka.